Tuko represented, over represented. But ile kitu ambaye ya muhimu si kwamba ni kuwa kwamba tumechagua watu wengi, ni vile hao watu hawafanyi kazi. Wanawake, nia kamili ya kuweka wanawake ilikuwa kwamba wa represent issues ambayo ina concern wanawake, lakini wakati ambaye ameenda pale ndani ikawa kama kazi yao ni kunyamaza. Kwa hivyo ile kitu ambayo tunastahili kuangalia ni kwamba wanastahili kutolewa wale ambao hawafanyi kazi. Katika wabunge ambayo yako pale ni 290, wale ambao ni elected. Wakiwa 290, wale huongea less than 50. That means hao watu wengine wote wanakuanga wamenyamaza na huenda na million kila mwezi. Unastahili ujiulize, hao ambao wamenyamaza inakuanga kazi yao ni gani? Mimi, according to me, si kwamba ni makosa ya hao watu, nyinyi ndio mna makosa. Kwa sababu kwa nini kuliwekwa TV ndani ya parliament? Ili uangalie mbunge wako kama anaongea. Na kama mbunge wako amekaa pale for that long na hajawahi kuongea, na hii ni mwaka wa tatu, ataongea lini? Naona mlipanga kila mwezi. Na inakuwa kwamba shida zako zote anastahili kuichukua aje apewe. Na akapewa kazi yake ni tatu. Kazi ya kwanza awe ni legislature, ya pili ni oversight, ya tatu ni representation. Na hizo vitu zote hafanyi, ha represent, haendi huko nyumbani, hakuna chochote ambaye anafanyanga, na unamwangalia na umenyamaza. Ukiulizwa unasema, "Mimi na support government." Hebu nikuulize, mjinga ni huyu mtu ama ni wewe? Kama wanawake wamechaguliwa, tumechukua women rep hapa Nairobi, huyu Esther Passaris, nao kama amenyamaza, kama hii round hii amenyamaza kabisa. Hebu nikuulize, watu wa Nairobi either huwa kama wana akili punguani wakimuuliza mahali kama pale. But kama alikuwa na active kama vile alikuwa hapo awali, mambo ingekuwa mbaya. Kama angekuwa active vile nani alikuwa mbeleni, haingekuwa mbaya. Kwa hivyo, hiyo ndio problem kubwa tu. Nikimaliza mimi sitaki niende sana. Kabla tujaingia kwa mambo kwa undani, uelewe kwamba mambo yaliyofanyika Nakuru pale ni kitu ambayo ilikuwa inashtua worldwide. But saa hii unaweza letewa kitu hiyo ni ya kudivert akili zetu tutoe wapi? Kwa watoto ambao walitupiwa tear gas na wakaumia. Na wakiwa wameumia, tukaanza kuletewa story nyingine, side shows, ili tuache kwa kufuatilia maneno. Na ni kitu ambayo ni risk sana. Unastahili ambayo ujiulize. Kwa wale ambao walikuwa pale wa government officials, wamekuwa represented. Minister wa internal security anastahili kuresign. Mtu ambaye anahusika na education anastahili kuresign. Na hiyo group yote area au polisi ambao walikuwa pale wote, including OCS wa area hiyo, anastahili kuresign. Kwa nini hiyo mambo yamefanyika area yenu na hamujahusika? Alafu na sisi tunaanza kuongea story nyingine, tuna divert story ambaye ingestahili kuwa kama tunaitilia maanani ili tuweze kusave. Kwa sababu hii mambo yanafanyika leo na leo kwangu, kesho itakuwa kwako. Hizi vitu ambazo zinasomwa leo si kwamba ni vitu news. Kuna vitabu kama Ngai Kandenda, kuna hii River Between na zingine mingi ambazo zimezungumzia. Na kwa nini hizo zingine hazijafuatiliwa na hii inafuatiliwa? Watoto kama wale wanaumia. Uelewe hivi, kama leo kuliumia mtoto wa Wafula, kesho atakuwa Mutiso. Usidhanie kama uko mbali sana. Na usipoua nyoka kabla haijasonga, ni lazima itakuwa kumbite, kwa sababu hakuna njia ingine. Ikikaa hapo kwa nyumba yako, mwisho itakuwa ikifanya nini? Nikimaliza, ninaelewa kwamba mko kwa shida kubwa, kwa sababu kitu ya kwanza, mkiwa hamna kiongozi ambaye anaelewa anafanya nini, ni lazima muumie. Na ndiposa mmekuwa na hii confusion, hamuelewi nini ndio haijafanyika, ni lini haijafanyika, ni wapi haijafanyika, kwa sababu kitu ya kwanza hamna kiongozi. Kwa nini ambaye anasema namna hiyo? Wakati ile wa Kenya, wakati ile nchi zote kama China iliona kwamba iko na matatizo, ileta mtu alikuwa anaitwa Chairman Mao Zedong. Wakachange nchi yao na ikaendelea vizuri. Hebu jiulize swali moja, rais. Kama Kenyatta alikuwa challenge na watu wakaongea siasa, watu wakaongea siasa katika festivals na ikaenda mpaka State House na hajaulizwa, hakufanya chochote. Moi kulikuwa comedian kama Kiengei na wengine ambayo walikuwa nao na hakuuliza. Kibaki walikuwa wanaona mpaka mtu akiongea vile Kibaki alikuwa anaongea na hakuwa na matatizo. Uhuru, jamaa anaitwa Tongolo, alikuwa anaongea akichallenge government na hakufanyiwa chochote. Mbona hao, huyo ambaye anafanya hii maneno? Last year, huyu mzee Ambaye mnasema ni kiongozi wenu alikuwa anapigana Gen Z. Elder sisters and brothers wao wa Alpha. Mwaka huu anapigana nini? Na Alpha. Na unakumbuka vizuri, who the same same person alikuwa anaua watoto pale Lang'ata. Why don't you think, alafu uchukue hatua kabla ijakufikia kwa mguu yako? Utasubiri nyoka mpaka saa ile itakuuma ndio utaanza kupiga kelele kwamba umeumwa. Na ulikuwa unaona. Asante, Mungu awabariki.
Haya, haya, haya. Thank you, mzee.